Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart Wema Sepetu, Steve Nyerere pamoja na mchezaji mpya wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Carlinhos. Kitu ambacho kimetokea, Steve Nyerere ameamua kumkanya Wema na kumwambia kwamba amwache huyo mchezaji wa Yanga aweze kucheza mpira. Yale mambo ya kiutu uzima, mambo makubwa makubwa, basi aweze kumsamehe. Kitu ambacho baadhi ya watu wamekichukulia kwa namna ya tofauti sana na kuanza kumshambulia Steve. Wengine wakawa wanamuunga mkono Steve, wakasema ni kweli hawa dada zetu wa Bongo Movie wana tabia zao, wakishamuona mtu watamsifia sifia, utasikia mara mumfollow, mara kitu gani, mwisho wa siku tunasikia kwamba amedate na fulani, amekuwa hivi na mambo yanakuwa mengine mazito. Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kufahamisha kinachoendelea. Kama ambavyo nifahamu, habari kubwa katika ulimwengu wa soka hasa nchini Tanzania ni timu mbalimbali kuweza kuimarisha vikosi vyao kuelekea msimu ujao ambao utaanza tarehe 6 mwezi Septemba. Sasa klabu ya soka ya Yanga imemsajili kiungo ambaye wamemtoa kule nchini Angola, anafahamika kwa jina la Carlinhos. Ana majina mengi marefu, lakini moja tu mimi nimekutajia. Watu mbalimbali mastaa ambao wanaishabikia timu ya Yanga wamekuwa wakimposti. Sasa Wema Sepetu pia tunafahamu kwamba dhahiri ni shabiki wa Yanga, amemposti na kuandika maneno fulani ambayo ilifanya Steve Nyerere aamue kumfuata katika peji yake na kumwambia kwamba usianze mambo uko mswiti uko nini, afu mwisho siku kamharibu kijana wa watu, muanze kumfanya hatimaye hata kiwango chake katika mpira kiweze kupungua. Wacha nikusomee kile ambacho Wema Sepetu alikiandika baada ya kumposti Carlinhos, mchezaji mpya wa Yanga. Wema aliposti picha ya huyo mchezaji na kuandika hivi: tunachotaka sisi mpate ubingwa tena mara 7, alafu ndo tuanze kuongea lugha moja, na zitabaki 7 hivyo hivyo, maana ubingwa ni wetu raundi hii. Alafu akacheka and then akaandika kwamba karibu sana, akatagi ile account ya Carlinhos ambayo anatumia carlinhos.karimo10, akawa ameitagi pale ile account and then akashuka chini akaendelea kuandika wana Yanga tukamfollow kijana wetu kupitia account yake, akaitagi pale and then akaandika nasikia harufu ya mechi mechi hivi karibuni, au ni mimi tu tupate mechi moja bwana, au unasemaje engineer? Akamtagi yule ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM ambaye anafahamika kwa jina la Engineer Hersi Said, akatagi account yake Instagram and then pale chini akaandika asante sana GSM, wewe ni balaa kabisa, akawa ametagi pale. Baadhi ya watu wakaenda kudrop comment zao, miongoni mwao ni kaka yake Steve Nyerere, akaandika hivi: umeanza please, huyo kijana anajua mpira tu na kujua unaanzaga hivi hivi kujifanya mlezi wa wana. Alafu akacheka bonge la cheko and then akaandika tutakupiga wallahi, uchelewi kusema mchwiti huyu. Alafu akapiga bonge la cheko and then akamtagi Wema Sepetu. Wema akasema da, ila Tivu kwani sio mchwiti jamani, akawa ameandika vile. Na kuna mtu mwingine alicomment akasema alafu madam sasa hivi si upo single, si ujiweke hapa. Kwa hiyo comment nyingi zikawa zinamfuata Wema Sepetu na kumwambia kwamba mwache kijana wa watu aweze kucheza mpira, na ndio maana Steve alimwambia please, umeanza, najua huyu kijana anajua mpira tu, yale mambo mengine hapana. Kwa hiyo watu wanamjua. Steve akasema kwamba huchelewi kwa sababu tunakufahamu wewe ni mlezi wa wana. Comment ambayo baadhi ya watu wameichukulia kwa namna tofauti, lakini Steve Nyerere alikuwa akijaribu kumkanya Wema asianze kujiweka karibu kwa huyu mchezaji, mwisho wa siku aweze kumharibia kiwango chake. Mbali tu na Wema, nimeona watu mbalimbali wakiwa wakimposti na hata wachambuzi na baadhi ya mapresenta wa michezo wakawa wanasema kijana ana kiwango kizuri, lakini akianza zile safari za Mbagala basi kuna athari itaonekana. Sijui kwa nini waga huko Mbagala kuna kitu gani, kwa sababu nakumbuka hata Papi Shishimbi alikuja, alikuwa na ubora mkubwa sana. Kuna kipindi toka anasema kwamba Papi ameharibiwa na safari za Mbagala. Kule Mbagala kuna watu sijui wanawafanyaje. Hata Wawa ni mchezaji wa Simba anaitwa Pascal Wawa, naye wakaga kusema kwamba Wawa alikuwa na kiwango kizuri, lakini vipi sasa hivi kiwango chake kimeanza kushuka. Unasikia si ameanza zile safari za Mbagala. Hata Morrison alivyokuja the time bado akiwa yuko na Yanga, wakawa wanasema Morrison ni mchezaji mzuri sana, lakini asithubutu zile safari za Mbagala. Kwa hata huyu jana walivyomtambulisha, kuna baadhi ya watu wakasema jamani, dada zetu wa Mbagala mwacheni kwanza kijana atuonyeshe kiwango chake misimu miwili hivi, and then ndo mwanze zile safari zenu. Sasa mimi nakuwa najiuliza safari za Mbagala zina kitu gani, lakini watu wa mpira wamekuwa wakitania hivyo. Kwa hiyo hata Steve Nyerere akaona aweze kumkanya Wema Sepetu asiweze kuthubutu kukaa naye karibu huyo kijana, amwache kwanza acheze mpira and then mambo mengine atakuja baadaye. Lakini pia niliona hata Baba Levo alimwambia Shilole, akamwambia Shilole, kijana huyu amekuja, mambo ni mukide. Yani unajua watu wa mpira bwana wana maneno yao.
Baba Levo yeye alimposti huyu mchezaji mpya wa Yanga akasema kwamba ni mwehu pekee ndio atasema Mreno hajui kucheza. Shilole jiandae kuolewa na Mreno. Yeye apigi watu, anapiga mpira tu. Akawa ameandika vile. Shilole akamjibu kwamba da, bora mwenzangu nibadilishe na rangi na nchi. Umeona? Kwa hiyo Steve anazungumza na Wema and then Baba Levo anazungumza na Shilole kwamba tunajua Shilole yuko single na Shilole ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo akamwambia kwamba kwa kuwa wewe uko single sasa hivi Shilole, jiandae utaolewa na Mreno. Yeye apigi watu, anapiga mpira tu. Yalikuwa ni matani ya Baba Levo na Shilole, na kama ambavyo unajua hata kwa Steve na Wema imekuwa ni matani, lakini chachu namna ambavyo Steve ameweza kumwambia Wema kwamba yeye ni mlezi wa wana ndio imeleta story kubwa kwamba da, kumbe Wema ni mlezi wa wana jamani, mbona imekuwa hivyo? Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kukujuza story hiyo. Unaweza pia ukawa na maoni yako katika hicho ambacho Steve amekisema kwa Wema Sepetu. Drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, asante sana, na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakometisha zaidi, kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna upload taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.